Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na inakuwa ni nafasi na muda mwingine tena tunakutana katika channel yetu pendwa. Anyway, wanakuambia katika vitu vizuri, vitu vitamu, basi usiweze kukaa nacho mwenyewe, mpe na mwenzio ili siku nyingine na yeye aje kuenjoy. Nikimaanisha kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi subscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa mwanafamilia. So subscribe katika YouTube channel, bonyeza alama kengele, kisha drop like yako nzito, comment yako nzito na share, usisahau kushare. So nikirudi to the point ni kwamba tunaona jinsi gani mwanadada huyu alivyoweza kufundwa. Tunaamini watoto wa Kipemba wamejaa wingi wa mahaba, wingi wa mapenzi, na Nasibu hapa hawezi kuchomoa. Yaani atafurukuta furukutavyo, lakini kwa Zuchu ndo amefika. Na kama unavyoona amepigwa bonge la busu na Zuchu kiasi kwamba hata yeye mwenyewe amefurahi. Kwenye moyo wake tunaona kabisa Diamond hapa hatoboi, hapa hachomoi. Kwa ni mapenzi tele yamejaa na hichi kitu ni kizuri. Hata hivyo, pamoja na yote, tunaweza kusema kwamba Diamond pia anampenda sana Zuchu kwa sababu pamoja na waliopitia propaganda za hapa na pale, lakini still bado anamwamini Zuchu na anaamini katika yeye. So kwa mwanamuziki mkubwa kama yeye hawezi kuweka vitu kama hivi hadharani, ingalikuwa akitaka yeye mwenyewe watu wavifahamu. So comment yako nzito kwa Zuchu.